Mwambie shalom. Lazima ufurahie mwenzako mwenye iko karibu yako na umsalimie pia, na umupatie na mimi salamu zangu, mwambie mchungaji anakusalimu. Haleluya, haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 13 mstari wake wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen. Tunasoma pia kitabu cha Ufunuo 1 yake na 8 yake. Ufunuo sura ya kwanza mstari wake wa 8 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakaye kuja, Mwenyezi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe. Je, furaha iko kulisikiliza neno la Mungu? Kama furaha iko, shangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Somo ambalo tuko nalo ni kutambua uwezo wa Yesu kama ni wa milele. Uwezo wa Yesu ni wa milele. Waebrania walipovunjika moyo wakati waliona tumaini lao, tegemeo lao linaondolewa, walikuwa wanajua kwamba Yesu anakuja kuwarudishia ufalme wao ambao Warumi walikuwa wanawanyang'anya. Na walipomuona Yesu anatembea juu ya bahari, wakasema hapa meli hazitazamaka tena, maana mwenyewe anakuwa anakemea upepo na upepo natulia, iko hapa. Walipomuona anafufua wafu wa kila aina, wakasema mauti itatusumbua tena. Walipomuona Yesu anaponya wagonjwa wa kila aina, wakasema hatutahangaikaka tena na kwenda hospitali. Walipoona Yesu analisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili, wakasema problemu ya njala inaisha. Wakajivunia Yesu, wakajua wako na mtu wa ajabu special. Na ndio maana Yuda alimuuzishaka. Yuda alikuwa anajua kwamba huyu bwana ni metre. Haleluya, huyu bwana ni metre na hakuna mwanaweza akamuua, akajua ndakula lare na vinaishia pale. Kumbe hakukuwa anajua mission ya Yesu ni gani. Sasa walipoona tumaini lao linaondoka, walipoona Yesu anasulubiwa msalabani kama mtu asiyefaa, kama mnyang'anyi miongoni mwa wanyang'anyi wengine, wakavunjika moyo. Wengine wanafunzi wawili wa Emmaus wakarudia. Petro naye siku moja akawaambia wana wenzake, bibilipato de Bwana hatubijue, niliachaka kuroa samaki juu ya ule bwana. Alinikutanaka niko na bato zangu mbili za peshi, akaniambia acha kuroa samaki unifuate, mimi nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Tena aliniambiaka kwamba nisife moyo, kama nilimwamini hapa kudunia ndapokea 100 kwa 100 na baadaye uzima wa milele. Sasa ule mwenye aliniambia vile haiko tena. Biblia inasema wanafunzi nao pia walijifungia sehemu moja na uoga, maana walijua imekwisha. Kumbe hawajua ya kwamba Yesu alipoondoka alienda kufanya incarnation ndani ya kila yeyote atakaye kumwamini. Yani ule uwezo waliouona Yesu alikuwa akiutenda utajidhihirisha ndani wote watakaomwamini. Haleluya! Alimkutanaka Petro kubahari akamwambia rudia. Petro anaroa samaki anakosa.
Alikuwa isha abandonner mission. Sababu gani? Alikuwa isha désespéré. Mtu akivunjika moyo anafanyaka vyenye anapenda. Muimani, mtu akivunjika moyo akiona ya kwamba hapa njo maisha inaishia pale, ule mtu anaendaka ovyo. Ndio maana napenda nikutie moyo leo, siku ya leo, Mkristo uliye mahali hapa, ujue ya kwamba ule Kristo uliyemwamini habadiliki, habadilike. Paulo akaandikia Waebrania akawaambia, yule Kristo mliyemwamini, zile nguvu mlizoziona ndani mwake, gisi alitenda, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kama alitenda hapo, na leo atatenda, na kesho atatenda, na mwenye atakuja kesho atakutana uwezo wa Yesu ungali unatenda kazi duniani. Akamwambia yule mwenye munamjua Yesu Kristo, na we Mkristo uliye mahali hapa, kama unajivika jina la Kristo, unasema wewe uko Mkristo, ujue kwamba uwezo wa Yesu ni wa milele, nguvu za Yesu ni za milele, mamlaka yake ni ya milele, utajiri yake ni ya milele, neno lake lina nguvu milele. Kama lilitenda hapo kale, na leo linatenda. Kama alimfufua Lazaro, na leo angali anafufua. Haleluya! Kama alizidisha mikate, na leo iko naboresha maisha. Kama alitenda maajabu, bado angali anatenda. Kwa hiyo hatuwezi vunjika moyo kwa circonstance fulani inaweza ikatupata. Maisha tunaweza tukaipitia leo, isitufanye kwamba tunavunjika moyo na tunakaa na imani. Hapana. Wakristo wengi maisha yao leo inashindwa kuendelea. Kwa sababu gani? Hawajue waliyemwamini, hawajue kwamba nguvu zake ni zile zile, utakatifu wake ni ule ule, hukumu zake ni zile zile. Basi badanganye. Kama alisemaka wazinzi hawataingia mbinguni, lile neno ni kweli na ni amina na linatumika mpaka leo. Usiseme ilipitaka na ikaishia pale. Never. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Wale waimbaji wanakuwa wanachezea hapa, wanafikiri ya kwamba zamani njo Mungu alikuwa kanaharibu, isi kuharibu. Fimbo yake hailie kama bunduki, ingali ile ile. Haleluya! Daeri siku iko mu silencieux, arme yake, hukumu zake ziko mu silencieux. Hapendi tena aangamize ili watu wavunjike moyo, waseme ule Mungu aliyemwamini mbone kunafanya. Nakwambia uelewe ya kwamba ule Mungu venye alitendaka Ninawi na njoo zake vitenda leo, venye alitendaka Sodoma na Gomora habadilikake, zile nguvu iko nazo mpaka leo. Kama unajua Mungu alitendaka, ujue na leo angali anatenda. Ndio maana usicheze na Mungu, fanya angalisho machezi yake Mungu. Cheza na nkambo yako, tate yako, cheza hata na mie juu niko mchungaji wako hapo, lakini mbele za Mungu acha kufanya mzaha. Sa Mungu habadilikake. Mimi ndeza nikabadilika, lakini Mungu habadilikake. Ndeza nikakupromettre kitu na mimi nabahairisha tena sitakitimiza, lakini akisema ndiyo ni ndiyo. Akamwambia Adamu, hakika utakapokula hii tunda kufa utakufa. Shetani alipomjia Adamu akamwambia, hakika hamutakufa. Kweli ya Mungu ilibaki kweli. Adamu alikufa kiroho na kimwili. Kama Mungu alimpatia Musa amri 10, so nikwambie mpendo uliye mahali hapa, kuna tofauti ya amri 10 za Mungu. Zile amri 10 hazibadiliki, hazibadiliki, ziko tofauti na Torati.
Ziko tofauti na amri za Musa, ziko tofauti na amri za eklesia, ziko tofauti na constitution ya nchi, ziko tofauti na katiba ama stati ya hii kanisa. Haleluya! Inaweza ikabadilishwa na kesho inakuwa namna nyingine. Sa vile leo nchi ya Kongo kuko vuta ni kuvute ili katiba ya nchi ipate kubadilika, lakini neno la Mungu halibadilike, linadumu milele. Constitution ya kanisa ambayo ni Biblia haibadilike. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake litadumu milele. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Yeye Alfa, yeye ni mwanzo, yeye ni wa mwisho. Anamwambia Musa, Musa alipomuuliza wana wa Israeli wataniuliza nani alikutuma kwetu ili tumwamini, jina lake ni nani? Tumtofautishe na miungu iliyoka katika nchi ya Misri, maana kulikuwa miungu ya kila aina, ama vile kila jamaa nayo ilikuwa na miungu ya kwao. Sasa wakamuuliza Musa, akawauliza hawa watu wanazoea miungu, na wewe unajiita uko Mungu wa baba zetu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Mimi napenda uniambie tu jina lenye nitawakonvenkre hapo. Akaambia wewe ndo waambie mimi niko ambaye niko, sitadire kila siku mimi niko. Haleluya! Akawambia problemu ya biko nayo mimi niko sai nda intervenir, na problemu ya baadaye niko hapo hapo nda intervenir. Ndio maana nakuambia na wewe leo, shida yenye uko nayo leo usipeleke kwa mtu mwingine, upeleke kwa mwenye anamalizaka shida, mwenye nguvu zake hazizeeke, mwenye uwezo wake hauzeeke, na utakatifu wake uko hapo hapo. Anasema iweni watakatifu jinsi mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Papa, hautageuza kile neno kama utajichafua. Napendaka neno la mwisho la mkitabu cha Ufunuo. Yesu alimwambia Yohana, hawa watu wenye wananizoea, watu wananizoea, waambie hivi, mtakatifu azidi kujitakasa, mwenye haki azidi kutenda haki. Kumwisho anasema na mchafu azidi kujichafua. Lile neno alibadilike. Ukiendelea kujichafua na uko muimani, ujua kwamba hukumu iko juu yako. Na Yesu anaambia Wayahudi, mimi sitahukumu mtu, lakini lile neno munalolisikia mukafanya sudore, mukafikiri linazeheka, ilikuwa kwa wengine, leo haiko kwenu, lile ndio litakalo wahukumu nyie. Mungu hazeeki, Mungu habadilike, utajiri wake ni ule ule. Haleluya! Ahadi zake zinadumu milele. Kama iko na uwezo, ilo uwezo ni wa milele. Ndio maana Yesu alipokuja akapenda kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, akasema mule mkitabu cha Yohana 14:12 aseme, amini amini ninawaambieni, kila yeyote aniaminie ya kwamba mimi ni yule jana, leo na hata milele, kazi nilizozitenda, zile nguvu zilizonitumikisha zitakuwa pamoja na yule atakayeniamini, tena atatenda zaidi yangu mimi, kwa sababu mimi ninaondoka. Haleluya! Kwa hiyo kama ulimwamini Kristo, ujue ya kwamba jicho lake halipofuke 24 heures sur 24 heures, tena monde entier. Haleluya! Dunia nzima jicho lake liko linaona. Biblia inasema hasa macho ya Mungu iko duniani, iko inachunguza wema na wabaya. Haleluya! Iko inaangalia wanani walio wangu na wanani wasiokuwa wangu, jinsi aliangamizaka wakati wa Nuhu na wakati wa Sodoma, na anaweza akaangamiza na leo. Haleluya! Kwa hiyo watu wengi wanafanyaka sambla, wanasema vile ni vya zamani. Hakuna vya zamani na hakuna vya mpya. Katika Biblia hakuna mambo ya zamani na hakuna mambo ya mapya.
Agano Jipya ni utimilifu wa Agano la Kale. Kwa hiyo tembea, ringa, kula popote kwenye uko naenda, ujua kwamba lile jicho lilimwonaka Yona ndani ya tumbu ya samaki liko linakuona. Lile jicho lilimwona Yona anakimbia mission, jinsi uko nakimbia, anakimbia mission, anakuacha kwenda Ninawi, anakimbilia Tarasisi. Nilimuona akasema munitupe mumai, akafikiri njo mwisho. Sikiliza, unaweza tafuta kifo kikuue na hakitakuua. Hapo Yona alipenda akufe ili asitimize mission ya Mungu na asisikie tena sauti ya Mungu. Kumbe hajue mwenyewe kunaye affaire. Anasema bamutupe, banamutupa mubahari ili azame. Mungu anatayarisha samaki, samaki na mumezi. Chose grave. Yona akajua kama mwenye anakufa akili zinafaa nini, zinakufa kudunia. Me anazikuta iko na jipapasa mtungu ya samaki, iko napumua na iko mzima. Wapi hapo? Anaona mtumbutumbu ya nyangumi balene gisi iko nafanya na gisi samaki ziko zinaingia zinakulika na iko mule ndani. Biblia inasema ndani ya tumbu ya nyangumi, yani baleine, Yona akajitambua. Haleluya! Akaomba Mungu ndani ya tumbu ya samaki, akatubu na akakubali mission, akarudia. Imaginez-vous, wewe mwenyewe uko unajificha, unafikiri unanificha mimi, ujifiche macho yangu, lakini macho ya Mungu iko nakuona. Jile macho haizeekake zaidi tena. Narudilia mabinti, narudilia na mimi nashuka hapa kwenye mnasimamaka. Hii sehemu hii msifikiri ni sehemu ya kuja kufanya théâtre. Msifikiri ni sehemu ya kukia kuimba tu ucheze baone talent yako, bakuone jinsi unaweza kuimba, jinsi unaweza kuvaa. No, hapa ni mahali patakatifu. Kuna mahali patakatifu, mahali pa patakatifu pa patakatifu na mahali pa watu yote. Me ukitoka kule na kuya hapa, ujue uko mbele ya nani, uko mu présence ya nani, mwenye anajua yote, anaonaka yote na anaweza yote. Mudakika anaweza kukubadilisha na dunia na kushangaa. Nikwambie tuko ku clôture ya mwaka. Kama ulizoea, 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 leo ni siku yako ya mwisho tena kuchezea hapa, na upende kujua Mungu mwenyewe uko natumikia. Hatuna besoin ya macorbeaux kuleta mkate, njiwa ziko. Haleluya! Hii sio tena wakati ya Eliya kumbebea mkate, sababu watu wengine walikuwa hawako, lakini kuko watu miongoni mwa watu walio mahali hapa, kuna wale ambao Mungu anawaweka réserve wa kumtumikia katika hali ya mtakatifu, watakaojua ukubwa wa Mungu, watakaotambua uwezo wa Mungu, watakaojua kwamba jicho la Mungu linaniona sehemu yote ile. Kama ukimwamini ni mtakatifu, jitahidi kuwa mtakatifu jinsi alivyo. Najua watu wanafanya sambla, pasta anione. Paulo anawaambia, si mlipokuwa mnaenda, roho yangu ilikuwa pamoja na nyinyi, mwili yangu iko mbali, lakini macho yangu inakuwaka hapa. Ndio maana na mimi pia napasha kuwa na colère na hii kazi iliyo mahali hapa kwa watu ambao wako wanajificha macho ya wanadamu, lakini jicho la Mungu liko lina mabinti na mabinti. Nawaambia tena, hii madhabahu itabaua. Nakumbuka maneno nilisemaka pale wiki. Sasa nilikuwa nakumbuka nikasema, Mungu samehe watu. Tulisema maneno hapa na wengi walisikia na wako hapa, lakini wako wanafikiri kama ilikuwa ni kusema tu, ilivali sio nendo najificha, lakini jicho la Mungu liko linakuona. Kizazi kitaondoka, na kingine kinakuja, lakini Mungu anabaki ni yule yule. Mchungaji ndio atakuwa haiko hapa, mwingine anakuya, na mpaka mdogo wa mwenye anazaliwa leo atakuyaka hapa na anafanya kazi kama Yesu hajakuja, lakini Yesu ni yule yule. Huyu anatoka anaenda, huyu anatoka. Msifikiri wewe ndio ulianza kuimba hapa. Haleluya, haleluya. Usifikiri wewe ndio ulianza kutumika hapa. Fanya angalisho wachezake na Mungu, sababu yeye uwezo wake tena hukumu zake ni zile zile. Siku hizi kuna hukumu mu system. Na mtu alikuwa anaruka, anahubiri, anatenda, wakati anazoea uovu na anazoea Mungu, anasababu kujua kwamba hukumu za Mungu ni za milele. Atakupiga fimbo moya enye hautajua ilitokea wapi. Utaona tu mabadiliko ya maisha yako, na unaanza kuona na unakuwa mwehu. Biblia inasema kwa kitabu cha Galatia, mtu kama amekwisha kuonja kipawa cha Roho Mtakatifu, amesikia nguvu za Mungu, aliona mkono wa Mungu jinsi unavyotenda pamoja naye, alishuhudia matendo ya Mungu, aliona Mungu mzima mu maisha yake. Asele mtu akianguka ni vigumu tena kumfanya upya, hata akitubu. Sio mimi nasema. Ndio maana fanya angalisho, hakuna tena kukufanya upya. Huko zambi zenye zilishakuwa kalanga mu maisha ya mtu. Watu hawana tena woga wa Mungu. Wa kuogopewa mudunia mzima ni Mungu. Petro anaambia Wayahudi na Farisayo, jinsi mnatukataza tusihubiri tena kwa jina la Yesu, jina ambalo mimi nimeona linafufua mtu maisha kwa 4 jours aisha kuwa decompose munini mukaburi, jina ambalo niliona na mimi nakanyaga kama tapi, jina ambalo nimejua ya kwamba limemponya yule mwenye alikuwa hekalu ya mlango mzuri, miaka yote mlikuwa naye mnahubiri na mkumtoshaka pale, kwa jina lake tu ule mtu akasimama akasema, duniani pote mtambue hakuna jina lingine tulilolipewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, litupasalo kuliabudu sisi, litupasalo kuliogopa. Petro akasema hatutawaogopa ninyi, sababu munaweza kuua mwili lakini hamjue kwenye roho itaenda. Tutaogopa mwenye kuwa na uwezo wa kuua mwili na kuangamiza na roho pia. Habadilike. Ye abongwani te yayananga, ye abongwani te. Wanabadilikaka, lakini Yesu abadilikake. Macho yake haizeeke. Haleluya. Nguvu zake hazizeeke. Ye ni yule jana, leo na hata milele.